Tumeanza leo safari yetu kwanza kwa kutembelea kwenye EMU, kile kichwa cha mchongoko ambao tumeona wenyewe jinsi kilivyo ndani, ambao kwa sasa wataalamu wanafanya matayarisho ili vichwa hivyo vianze kufanyiwa majaribio. La kwanza. La pili, tukapata fursa ya kuangalia njia ambayo itatumika na treni kwa ajili ya kuingia bandarini kwa ajili ya kuchukua mizigo, yani port link. Kama mlivyoona, kazi channel zote au mahandaki yamekamilika sasa, iliyobaki ni kuweka tuta kwa ajili ya treni. Kazi nzuri imeenda, na kuna watu walikuwa wanauliza, je, pale treni inaweza kupita ndani? Nimeona pana urefu zaidi ya mita 7 na treni inaweza kupita na container bila matatizo yoyote. Baada ya hapo tumekuja kuangalia vivuko vya magari ambayo bypass. Tumeanzia pale Vingunguti, tumekwenda ya njia ya port na sasa hivi tuko hapa Gongo la Mboto. Kama mnavyoona kwamba kazi nzuri inaendelea, na tumekusudia kwamba vivuko vyote hivi viweze kukamilika kabla au tarehe 14 Juni mwaka huu. Vingine vinamalizika next week, kwa mfano ile ya Vingunguti, vingine vitamalizika baada ya hapo, lakini baada ya tarehe 10 Juni vyote vitakuwa vimekamilika na magari sasa yataweza kupita juu. Ziko hatua mbalimbali kama mlivyoona namba 6 pale, sasa hivi kunataka kuwekwa lami leo, nyingine sasa hivi wanaanza kushindia kifusi na maeneo mengine yanaendelea vizuri. Kwa ufupi tu, vivuko vyote hivi vitamalizika tarehe 10. Kwa nini tumeamua tarehe 10? Kwa sababu tumeamua kuanzia tarehe 14 tuanze kupitisha treni ya abiria kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Treni ya kwenda Dodoma itaanza rasmi Julai 25. Lakini kwa nini tumeamua tuanze na Morogoro? Ni muhimu sana. Hivi vitu vina mifumo mingi, mifumo ya tiketi, mifumo ya nini. Tunataka kuhakikisha kwamba mifumo yetu yote sasa hivi tunaifanyia majaribio, lakini tunataka kufanya majaribio practical. Wakati ule pengine una watu 2000, 3000 wanakata tiketi, tunataka tuone hizo changamoto. Hatutaki kuja kuona tarehe 25 pale, tiketi haitoki, tiketi haifanyi vipi. Sasa tumejipa muda wa kutosha. Tarehe 10 naamini kama kuna 14 Juni tukianza, kama kuna changamoto yoyote tarehe 15 tunaitatua. Kama kuna changamoto nyingine ikijitokeza 16 tunaitatua. Mpaka tutapofika tarehe 25 mwezi Julai, tunaamini mambo yatakuwa safi na treni yetu itaanza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hii itakuwa ni treni ya mfano, na naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, hii ni treni yao, wajitokeze kwa wingi, waje wapande treni hii, hasa daraja la tatu, na naamini tutaweka bei ambayo itawavutia Watanzania wengi. Sasa hivi kuna mchakato wa kupata bei ambao kawaida unasimamiwa na LATRA ambao unafanya kazi, wanafanyia kazi, lakini naamini itakuwa ni bei nzuri, bei ambayo itawezesha Watanzania, sababu kuna baadhi ya Watanzania wakisikia spidi 160 hawezi kupiga watu kwenye kichwa. Sasa tunataka wapate hiyo fursa na wao waje wapande treni hii, angalau wakisikia spidi 160 waone jinsi kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya 16 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi naendelea kuambia wenzangu hasa TRC, tuendelee kujipanga kama tulivyoahidi, lazima tutekeleze. Hakuna tena kusema leo au kesho. Linalowezekana lazima tulifanye, tuhakikishe kabla ya tarehe hiyo 14 mwezi wa Julai kama tulivyosema, tunaanza Dar es Salaam Morogoro. Halafu tuje na utaratibu mwingi wa tiketi, tuje na tiketi. Najua kuna watu sasa hivi Dodoma kila weekend wanataka kusafiri kuja Dar es Salaam. Lazima tufikirie tuna tiketi za wiki, tuje tiketi za mwezi. Kuna watu wengine wanataka kukata tiketi ya mwezi nzima. Tuweke utaratibu mzuri ambao tunatoa option ya tiketi mbalimbali. Na mtu akichukua tiketi ya miezi mitatu tumpe na discount. Sababu ule ni mteja wetu ambaye ni uhakika na tuna pesa ya uhakika. Mimi naamini kutakuwa na mambo mengi na mazuri yatafanyika kupitia kwenye treni hii. Asanteni sana na nashukuru sana.